Wananchi wa jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake waliojitokeza kwa wingi kwenye mkutano wa mwisho wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM uliofanyika kwenye viwanja vya Jangwani, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete amesema uhakika huo pia unatokana na ahadi za wananchi waliozitoa kwenye mikoa na majimbo yote 239 ya uchaguzi aliyopita kuomba kura, ambao wameahidi kukichagua chama hicho na kupata ushindi mkubwa. Aidha, Mheshimiwa Kikwete amesema hata yale ambayo yaliahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2005 na baadhi ya watu wakabeza kuwa hayawezi kutekelezwa, sasa yametekelezwa kwa ukamilifu na huduma muhimu za kijamii zimeboreshwa zaidi ikilinganishwa na miaka ya nyuma.
Tutafika kwenye dhamira yetu ya ushindi, kwa sababu tumeingia katika kampeni hii tukiwa na hazina kubwa mbili. Kwanza ni rekodi yetu nzuri ya mafanikio katika miaka mitano na miaka yote ya nyuma tangu uhuru mpaka sasa. Pili, ahadi zetu katika ilani hii zinatekelezeka kama vile ambavyo ahadi katika ilani iliyopita zimetekelezeka, na hizi za ilani hii zinatekelezeka. Ilani ya 2005 akakembamba, hii 2010 bonge. Ina mambo mazuri, ilikuwa na mambo mazuri, hapa kuna mambo mazuri zaidi. Shabaha yetu sisi ni kuendelea kuistawisha zaidi Tanzania. Katika miaka mitano iliyopita tumepata mafanikio makubwa katika kusukuma gurudumu la maendeleo ya nchi yetu.
Katika mkutano huo uliohudhuriwa na maelfu ya wananchi, pia walikuwepo marais wastaafu Benjamin William Mkapa na Ali Hassan Mwinyi, ambao wamesema mgombea wao wa CCM Jakaya Mrisho Kikwete ana kila sababu ya kushinda, na wametaka wanaoeneza uongo kuwa viongozi hao wastaafu wamemtenga mgombea huyo wa CCM katika kampeni zake wapuuzwe.
Rais wangu, lakini ni Chama cha Mapinduzi ambacho kinaendeleza malengo na shabaha za mapinduzi ya 64. Kwa hivi, pamoja na muafaka, uongozi wa nchi lazima uwe wa CCM. Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi! Niliripotiwa kwamba mimi nimekataa dhana ya serikali ya umoja wa kitaifa. Hapana, sikatai, nina afiki, lakini nataka serikali ya umoja wa taifa inayoongozwa na CCM.
Kwanza, huyu ndugu yetu Kikwete, Mungu amemtunukia tabia njema, anajali watu, ana huruma kwa watu wote, hasa wazee, watoto na walemavu. Ndugu Kikwete ni mkweli, mpenda haki na mvumilivu. Akitukanwa hana nafasi ya kujibu, atapoteza wakati. Anawacha watukanifu wajifurahishe roho zao, yeye ana kazi muhimu zaidi.
Naye mgombea mwenza wa CCM Dr. Mohamed Bilal amesema kazi ya kuomba kura aliyotumwa na CCM ameitimiza na sasa Watanzania wakichague chama hicho, huku katibu mkuu wa CCM Luteni Yusuf Makamba akimwomba Mungu awezeshe uchaguzi huo umpe ushindi mkubwa Jakaya Mrisho Kikwete na wagombea wake wote wa CCM katika ngazi mbalimbali wakiwemo madiwani na wabunge.
26 nimeipitia kwa sababu mlikuwa.